بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الحافظ ابن كثير رحمه الله تعالى في كتابه الفصول في سيرة الرسول، tulielezea ghazwatu Badr al-Kubra, al-Badru athaniya au yaum al-Furqan. Kafikia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kunyesha mvua na vita kuwa tayari kuanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonesha masahaba, hadha masra'u fulanin ghadan insha Allah, wa hadha masra'u fulan, wa hadha masra'u fulan, hapa ndo atafariki fulani na fulani atakufa hapa na fulani atakufa hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaashiria. Wabata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tilka al-laila yusalli ila jidhmi shajaratin hunak, yuqal jadhm au jidhm. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ule usiku yuwaswali kwenye mti, yani ameelekea mti, amefanya ule mti ndio sutra. Sallallahu alaihi wasallam akawa yuwaswali, watu wamelala isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake yuwaswali, kujiandaa na vita. Wakana nabii sallallahu alaihi wasallam idha hazabahu amrun salla, Mtume alikuwa akiwa na faza yakimbilia kuswali. Sababu istainu bisabri wassalah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaswali kutaka jeshi lake linusuriwe, na ni watu kidogo, watu ambao hawakujipanga kupambana na jeshi kubwa la namna ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yuwasali. Wa kanat lailat aljum'a as-sabi' ashar min Ramadan, na ilikuwa ni siku ama usiku wa kuamkia Ijumaa tarehe 17 katika mwezi wa Ramadhan. Yani watu hawakujiandaa, wamepambana na jeshi kubwa, na ni Ramadhani, watu wamkana saum, Ramadhani ya kwanza kufaradhishwa. Yani zote hizi ni la shaka ni mambo mazito. Falamma asbah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopambazukiwa, wa aqbalat Quraish fi kataibiha, Maqureish wakawaja sasa na majeshi yao. Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Allahumma, e Mola wangu, hadhihi Quraishun, hawa ndio Maqureish, qad aqbalat fi fakhriha wa khuyalaiha, wamekuja kwa maringo na jeuri na kibri. Tuhadduka wa tuhaddu rasulak, hawa wamekuja kwa maringo na kibri, wakupatia challenge wewe Allah, na wampatia challenge mtume wako. Kwa hiyo pambana nao Allah. Hawa wamekuja kwa kibri, kwamba wamekuja kutoa challenge kwako na challenge kwa mtume wako. Lakini walipofika pale, warama Hakim ibn Hizam wa Utba ibn Rabi'a an yarji'a bi Quraish. Hakim ibn Hizam na Utba ibn Rabi'a wakasema, sisi tuona hivi vita havina haja, sisi turudini tu, tumwacheni madamu msafara wetu ulisalimika. Wakasema sisi turudini, fala yakunu qital, tusipigane. Na kabla ya hapa ilikuwa kuna mtu amewajia akawatia hofu kidogo, ndio Hakim ibn Hizam na Utba wakataka kurudi. Alikuja mtu akawaambia, nyinyi mwajua hawa jamaa mlivyowafanya kule Maka, mliwatesa, na hawa watu bwana, katika sifa zao hawaogopi kufa, hawa watu wapenda kufa. Wakaingia hofu. Hakim ibn Hizam na Utba ibn Rabi'a wakasema, basi sisi turudi, haina haja ya vita, kwa sababu wao walipokuja na lile jeshi kubwa walitarajia watu wawe na hofu, kapata watu hawana hofu. Wakaambiwa wale hawaogopi kufa, wakasema sisi turudi. Fa aba dhalika Abu Jahl, Abu Jahl akakataa, mwenye tabu toka mwanzo, watu watakawarudi hataki kurudi.
Kaambia hapa hakurudi mtu. Wataqawala huwa wa Utba, wakaanza kurushiana maneno na Utba ibn Rabia, turudi. Amwambia hakurudi mtu hapa, hurudi. Wa amara Abu Jahl akha Amr ibn al-Hadrami, Abu Jahl akamwamrisha ndugu yake yule Amr ibn al-Hadrami, yule aliuliwa na kina Waqid, jeshi la Abdullah ibn Jahsh, akamwambia angalia, usikubali, lilia damu ya ndugu yako, sema nataka kisas, lilia damu ya ndugu yako. An yatluba dama akhihi Amru, tafuta, sema nataka damu ya ndugu yangu nilipiwe kisasi. Akafanya nini? Fakashafa an istihi, akavua nguo akaonesha makalio yake. Wasarakh, kisha akapiga ukelele, wa Amrah wa Amrah. Ni jahilia, yani akamlilia ndugu yake Amr, akamlilia. Fahamiya alqaum, sasa zile damu zikachemka, zile za ukabila na ujahilia, watu wakachemka damu, atakuwaje? Hatuwezi mwacha ndugu yetu huyu, na kufungua makalio kuonesha zito, ni paka onesha uchi wake, ndugu yangu anusuriwe leo, ndugu yangu damu yake ilipiwe. Fahamiya alqaum wa nashabat alharb, watu zikachemka damu na hamasa za kijahilia, wakatangaza vita, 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 hakuna kurudi mtu, twendeni. Kwa hiyo wote wakaamua kupigana. Mtume sallam na masahaba wametulia tu. Wa'addala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-sufuf, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanga safu zake. Inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa, akapanga safu Mtume sallam, wewe utasimama hapa, nyinyi mtasimama hapa. Akapanga jeshi lake vizuri. Thumma raja ila al-arish, kisha akarudi kwenye ile sehemu yake, kile alichokitengezewa kile kijumba. Huwa Abu Bakrin wahda, yeye na Abu Bakar peke yake. Na hii ni katika khasisa za nani? Abu Bakar radhiallahu anhu. Wakarudi ndani pale, jeshi liko tayari lishasimama kwenye swafu la subiri amri ya kuanza vita. Waqama Sa'd ibn Mu'adh wa qaumun min al-ansar ala bab al-arish. Sa'd ibn Mu'adh akasimama yeye na vijana katika maansar kwenye ule mlango wa Arish, yahmuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kumchunga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na huyu Sa'd ibn Mu'adh alikuwa ni rafiki yake Umayya ibn Khalaf kwenye jahilia na hata baada ya kusilimu. Yani ilikuwa Umayya ibn Khalaf akija Madina yashukia kwa Sa'd ibn Mu'adh, na Sa'd ibn Mu'adh akienda zake Maka yashukia kwa Umayya ibn Khalaf. Paka kuna siku Sa'd ibn Mu'adh alienda Maka baada ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ashakuja Madina, ashakuja hijra. Sa'd ibn Mu'adh akaenda kufanya umra peke yake, ajua nitashukia kwa Umayya ibn Khalaf, na Umayya ibn Khalaf katika wakubwa wa Maka, siwezi fanywa kitu. Akakutana njiani yatembea, akakutana na Abu Jahl. Abu Jahl akaambia, yani wewe mlivyofanya mumemchukua Muhammad mukasema mutamnusuru, kisha watembea kwetu Maka bila wasiwasi tu. Ambaye bahati yako ni huyu Abu Safwan, yani Umayya ibn Khalaf. Bahati yako ni huyu Umayya ibn Khalaf, usingerudi kwenu salama. Sa'd ibn Mu'adh akamnyanyulia sauti akaambia, jaribu kunigusa nawe yatakupata makubwa ambayo huyatarajii. Abu Safwan akaambia, dada, usimuoneshe sauti, huyu ni Sayyid Abul Hakam, yani Abu Jahl, usimuoneshe sauti. Akaambia, daa anka, wewe wachana hiyo, hawa watakuwa. Namsikia Mtume akisema innahum qatiluka, hawa watakuwa. Mtume asema Muhammad, wajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hasemi uongo. Ambia Saad akamwambia Umayya, nimemsikia Muhammad akisema hawa watakuwa. Akamuuliza, bi Makka, hapa Makka? Akaambia la adri, wewe jipange sasa, mimi nishakwambia watakuwa, wewe jipange, la adri. Kuanzia siku hiyo Umayya ibn Khalaf akawa hana raha, akasema sitoki Makka, mimi maisha yangu sitatoka Makka. Lakini wakati wa hivi vita vya Badr, Abu Jahl huyo huyo alikuja akamshawishi, twende bwana, ukibaki na wewe ndo Sayyidul Wadi, watabaki watu wengi, lakini ukitoka watu wote watatoka.
Mkewe akawa yajiandaa kutoka, mkewe amwambia, anasita ma qala laka akhuka al-Yathribi, wewe umesahau yale aliyokuambia yule ndugu yako wa Yathrib, yule wa Madina, yani Saad ibn Muadh. Akasema la, lakin anzil bimunzalin qarib, yani naenda lakini sifiki mbali, karibu, kisha mimi nitarudi zangu. Kwa hiyo kwenye vita Umayya ibn Khalaf alitoka, lakini wakifika mahali kidogo afanye nini? Arudi. Lakini kila akifika mahali akitaka kurudi, Abu Jahli yamshawishi tusonge, kila akisonga mpaka wakafika kwenye vita vya Badr. Sasa Saad ibn Muadh huyu akawa yuko upande wa Uislamu na Umayya ibn Khalaf yuko upande ule wa kufar. Wakawa wamesimama pale kina Saad ibn Muadh kumuhami Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kharaja, sasa swafu zishapangwa na kule wako tayari. Wa kharaja Utba ibn Rabi'a wa Shayba ibn Rabi'a wal Walid ibn Utba, wakatoka hawa watatu, thalathatuhum jami'an yatlubuna albiraz, wakatoka wataka yani mereka ya kwanza kionjo kabla ya vita. Wakatoka kutaka kupambana na yani mtu yoyote ambaye atakuwa amejiandaa kupigana. Yani biraz ilikuwa ni vita vianze kabla ya vita vya jumuiya, yani hutokeza watu upande huu kama wawili kama watatu ili wapambane na wengine, yani kuanza kama wasema wenyewe warm up ile. Wakatoka hawa Utba ibn Rabi'a na Shayba ibn Rabi'a na Al-Walid ibn Utba, wakawa wataka watatu wapambane nao, kila mtu apambane na mmoja. Fakharaja ilayhim min almuslimin thalathatun min al-ansar, kwenye Waislamu kukatoka watu watatu pia, wahum Auf wa Muawidh ibn Afra, yani Auf ibn Afra na Muawidh ibn Afra wakatoka, na Abdullah ibn Rawaha. Watatu hawa wataka kupambana na hawa watatu, Al-Walid ibn Utba na Shayba ibn Rabi'a na Abdullah ibn Rawaha. Faqalu lahum, wakamwambia wale makufar, wakauliza wale vijana watatu wa Kiansar, man antum, nyinyi kina nani? Hawajui watu wa Madina au watu wa Maka, hawajui hao kina nani. Faqalu, wakaambia min al-ansar, sisi ni katika maansar. Faqalu akfaun kiram, twajua kwamba nyinyi ni akfa, mwafaa kupambana na sisi, ni watu wema, lakini wa inna ma nuridu bani ammina, si hatuwataki nyinyi, tuwataka hawa banu ammina, watoto wa ammi zetu hawa, tuwataka hawa jamaa zetu, tupigane sisi kwa sisi, nyinyi kaeni kando. Wakarudi nyuma. Fabaraza lahum, yani watafuta kifo hao, watoka akfa wakawarudisha, taka banu ammina, yani wale wenye hasira hawa, muliwafukuza Maka, muliwafanyia maudhi, ndio mwataka kupambana nao leo. Fabaraza lahum Ali, akatoka Ali. Kwenye riwaya ni kwamba Mtume swalla sallam akamwambia Ali, toka nenda na Ubaida na Hamza, yani kifo hicho. Wakatoka watatu hawa, Ali na Ubaida na Hamza. Na Ubaida mkumbuke ni yule aliyetumwa na Mtume swalla sallam akawa kiongozi wa jeshi, kwa ni mahiri kwenye vita, na Ali ni mahir kwenye vita, na Hamza, wote hao wajuzi wa vita. Haikuchukua muda, faqatala Aliyun al-Walid, Walid ibn Utba. Ali akamalizana haraka haraka na Walid ibn Utba akamuua. Waqatala Hamzatu Utba, na Hamza akamua Utba ibn Rabi'a. Waqila Shayba, alimua Utba ama Shayba, mmoja wao. Wakhtalafa Ubaida wa qirnuhu bidarbatayn, lakini Ubaida na yule aliyepambana naye khasimu wake, qirnuhu yani khasimu wake, wakapambana, mwisho kila mmoja akampiga mwenzake upanga, yani wakampiga na huyu akampiga. Faajhada kullu minhuma sahiba, kila mmoja akamuumiza mwenzake kisawa sawa.
Fakarra Hamza wa Ali fatammama alayhi, Hamza na Ali wakasonga mbele wakamkamilishia Ubaida, kila mmoja akampiga upanga ule mahututi wa Maqureish, wakamalizana naye. Wahtamala Ubaida waqad quti'at rijluhu, wakambeba Ubaida na alikuwa amekatwa mguu wake radiyallahu anhu. Falam yazal tamithan, ile jeraha yake ikaendelea kufisidi, ikawa kila kukicha ya mbovu, tamithan fasidan, hatta mata bisafra, mpaka akafa Ubaida sehemu inaitwa As-Safra baina Makka na Badr, baina al-Madina na Badr, kama tulivyosema kutoka Madina mpaka Safra ni kama kilomita 50 takriban. Akafariki hapo radhiyallahu anhu. وفي الصحيح أن علي رضي الله عنه كان يتأول قوله تعالى، kwamba Ali alikuwa akitafsiri hii aya hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim, yani fi birazihim yawm Badr, kwamba khasman ikhtasamu fi rabbihim ni khasmani wao na wale Maqureish kupambana, yani alikuwa akitafsiri kwamba hii aya imeteremka siku hiyo ya Badr. Wala shakka anna hadhihi al-aya fi surat al-Hajj. Ibn Kathir asema na la shaka hii aya iko kwenye surat al-Hajj, wa hiya makkiya, na surat al-Hajj ni ya Makka, na kuna khilaf surat al-Hajj ni makia ama ni madaniya. Lakini tukisema ni makia basi hizi aya itakuwa ni katika zile aya za madaniya, yani makia, lakini kuna baadhi ya ayat zimeteremka baada ya hijra. Illa anna birazahum min awwali ma dakhala fi ma'na al-aya, lakini hata kama haikusudiwa hii aya ndo iliteremka kwa vita vya Badr, lakini maana ya aya hii biraz yabebewa na hii maana ya aya. Na hakadha yani ilikuwa salaf wakisema nazalat ayatu kadha fi kadha, yani wakusudia kwamba hili tukio laingia kwenye maana ya hii aya. Ndio mfano wake tukasema hadithi ya ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin nazalat fi Abi Talib, yani sio kwamba iliteremka wakati ule, ni kwamba ile maana yaingia kwenye ile. Almuhim, thumma hamiya alwatis washtadda alqital, vita vikapamba moto. Hamiya alwatis yani ndio maana ishtadda alqital, yani vita vikapamba moto, watu wakawa sasa vita vishachangamka. Hawa kwa ngapi? 300, wale 1000, na wamekuja na mafarasi na wamejipanga. Hawa hawakujipanga hivyo, vita vikapamba moto. Wajtahada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi dua, mtume kayoomba nini? Dua. Watu wapigana, hiyo inua mikono kumwomba nani? Allah, dua ya nasr. Wabtahala ibtihalan shadida, yani akamuomba Allah, yani ibtihal ni shiddatul munajat wasual, akaomba kwa nguvu zake zote Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaiinusha mikono hatta ja'ala ridauhu yasqutu an mankibai, yani yuinusha mikono yamlilia Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka nguo yake anguka kwenye mabega yake. Waja'ala Abu Bakr yuslihuhu alayhi, Abu Bakar yamrudishia, yuwaomba mpaka nguo yaanguka, Abu Bakar yuko nyuma yamrudishia nguo yake. Wayaqul, mpaka Abu Bakar yamwambia, ya Rasulullah, ba'dha munashadatika rabbak, yani tosha, yakfik, tosha kumnaji Mola wako, yatosha. Fa innahu munjizun laka ma wa'adak, atakutimizia yale aliyokupatia ahadi, yani tosha sasa. Yani amuonea huruma Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ile shida ya munajata, anaomba paka amwambia ba'dha munashadatika rabbak, yani yakfik, yakfik munashadatika rabbak, ya kutosha yale uliyomuomba Mola wako. Fa innahu munjizun laka ma wa'adak, akijua aya inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Inna lanansuru rusulana, lazima sisi ni haki kwetu kunusuru mitume yetu. Kwa hiyo tosha mtume, Allah atakunusuru, ashakupa ahadi, inna lanansuru rusulana, kwa hiyo tosha. Wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na huku mtume sallallahu alayhi wasallam yamlilia Allah, yamwambia Allahumma in tahlik hadhihi al'isaba la tu'badu fil ardi, e Mola, ukiangamiza hawa, hichi kikundi kikiangamiza, basi hutaabudiwa tena kwenye hii ardhi. Ni hawa ndio walionusuru, hawa ndio muwahidun wa kikweli kweli. Lau utaangamiza hawa, basi hutaabudiwa kwenye hii ardhi. Fadhalika qawluhu ta'ala, na hii ndio maana kauli yake Allah, idh tastaghithuna rabbakum, ulipokuwa mwamuomba ghauth na msaada Mola wenu, fastajaba lakum, Allah akaitikia dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anni mumiddukum bialfin min almalaikati murdifin, nitawaongezea jeshi lenu kwa malaika 1000 murdifin, wanaofuatana malaika baada ya malaika, mutatabi'in. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akajibu dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuteremsha malaika. Na kuna hikma ya Allah, yani malaika mmoja alikuwa yatosha, lakini kuna hikma ya kwamba jeshi lipambana na jeshi, kwa kuwa ni 1000 wakateremshiwa idadi ya 1000, malaika 1000. Thumma aghfa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ighfa'atan, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akafunga macho yake, yani aghmada ainihi ighmadan yasira, akafunga macho yake kidogo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma rafa'a ra'sahu, kisha akanyanyusha kichwa chake, wa huwa yaqul, akawa yasema abshir ya Aba Bakr, abshir ya Aba Bakr, hadha Jibril ala thanayahu an-naqa. Hii imeipokea Al-Amawi kwenye Al-Maghazi bisanadin hasan, lakini lafdhi yake kwenye Siratu Ibn Hisham, hadha Jibril akhidhun bi'inani farasihi yaquduhu ala thanayahu an-naqa. Huyu hapa Jibril ameshika farasi yuaja, ameshika kamba za farasi yuaja naye, na farasi kwenye yani mbele ya meno yake kuna vumbi, naqa ni ghubar, yani kuonesha alama ya malaika wamekuja pia kuingia kwenye vita. Na kabla ya hapo ilikuwa lile jeshi walipotoka kuja kupambana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema wakana shaytanu qad tabadda liquraish fi surati Suraqa ibn Malik, fi surati Suraqata ibn Malik. Ilikuwa Makuraish walipotoka, shaitan alikuja kwa sura ya Suraqa ibn Malik, alikuja kwa Makuraish kwa sura ya Suraqa ibn Malik ibn Ju'shum, zaimu Mudlij, alikuwa ni mkubwa wa kabila la Bani Mudlij. Na ilikuwa wao na Bani Mudlij, Makuraish na Bani Mudlij wana ugomvi. Sasa wakaogopa tukitoka sote sije Bani Mudlij wakatuzunguka kwa nyuma, sisi tupambana na mtume, wao wakatuzunguka kwa nyuma, wakaingia Maka wakachukua mali zetu na wakaua famili zetu. Ikawa waogopa hilo, lakini sheitan akaja kwa sura ya Suraqa, mkubwa wa Bani Mudlij, akawachezea. Faajarahum, akaja Suraqa, yani wao wakijua ni Suraqa, kumbe ni sheitan. Akaambia, mimi nawaunga mkono nyinyi, kuanzia leo sisi na nyinyi sulh, kwa mimi nawapatia jiwar, nitawanusuru nyinyi pia mimi, kwamba mimi nitawanusuru. Wazayyana lahu, kwa sababu wajua sije hili jambo langu sheitan, hawa jamaa sije wakarudi kwa ajili ya Mudlij, kwa akawa hataki warudi kwa sababu wajua hawa waenda kufa. Akawapambia kwamba msio na hofu, mimi bwana nawanusuru nyinyi. Wazayyana lahum dhahaba ila ma hum fi, akawapambia jambo la kuenda kule kupambana kwenye vita, akijua kuna nini. Wadhalika annahum khashu bani Mudlij an yakhlifuhum fi ahalihim wa amwalihim, kwa sababu walikuwa na hofu, lakini walipopata utulivu kutoka kwa Suraqa, wao wakiona ni Suraqa, kumbe ni shetani aliyokuja kwa sura wa Suraqa, wakapata utulivu, yani ile hofu ikaondoka. Au basi alhamdulillah, Banu Mudlij pia kumbe wako pamoja na sisi, kumbe si hivyo, ni shetani. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala asema wa idh zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, pindi pale shetani alipowapambia lile jambo lao, waqala la ghaliba lakum al-yawm, nyinyi mko wingi, angalieni wale kidogo, hakuna mtu ataweza kuwashinda leo. La ghaliba lakum al-yawma minan nas, hakuna mtu katika watu aweza kuwashinda nyinyi leo. Wa inni jarul lakum, tena isitoshe mimi pia nawanusuru nyinyi, pia mimi mwenzenu niko pamoja na ninyi. Falamma tara'atil fi'atani, vilipokutana vikundi viwili, nakasa ala aqibaihi, alitoroka shetani. Kwa nini? Waqala inni bari'un minkum, akaambia mimi bwana siko na nyinyi, Peke yenu. Inni ara ma la taraun, nyi muona hawa tu mimi kuna wengine ninawaona, ni kama muona hawa watu 300. Inni ara ma la taraun, mimi ninaona nyinyi ambao hamuyaoni, kwa hiyo mimi sitaki vita. Yani ameona malaika, inni ara ma la taraun, wa dhalika annahu raa almalaika, shetani aliwaona malaika, kajua hapa leo mvifo, hakuponi mtu. Hina nazalat lilqital, malaika walipoteremka kupigana, shetani akaona akawakimbia. Waraa ma la qibala lahu bihi, akaona watu ambao hawezi kupambana nao, fafarra, shetani akapotea. Waqatalat almalaikatu kama amaraha Allah, malaika wakapigana kama walivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yani fadribu fawqa al'anaqi wadribu minhum kulla banan idh yuhi rabbuka ila almalaikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu sa'ulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'b fadribu fawqa al-a'naqi wadribu minhum kulla banan. Allah akawapatia wahi malaika, idh yuhi rabbuka ila almalaikati anni ma'akum, mimi niko pamoja na nyinyi. Fathabbitu alladhina amanu, wapeni thabati wale waumini. Saulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'b, nitatia kwenye vifua na nyoyo za wale waliokufuru hofu, watakuwa na hofu. Kisha wakamrisha malaika, fadribu fawqa al-a'naq, yani pigeni shingo, ziekeni kando, kichwa kando, mili kando. Fadribu fawqa al-a'naq wadribu minhum kulla banan, kateni kateni atrafu za vidole, ni muamalize. Hivi ndivyo walivyoamrishwa na Allah malaika. Wa kana ar-rajulu min almuslimin, ikawa malaika wapiga mtu katika Uislamu, yatlubu qirnu au yatlubu qirna, yatafuta khasimu wake kumpiga panga. Fa idha bihi saqata amama, yona mtu tu yuanguka kichwa kando, hajampiga, akienusha panga mtu yuafa mwenyewe. Watu washangaa, wajua kuna nasr, hii ndio nasr. Wamanaha Allahu almuslimina aktafa almushrikin, basi malaika wakawakata vichwa, yani Waislamu kawata hawana kazi kubwa. Wamanaha Allahu almuslimina aktafa almushrikin, Allah akawapatia kama zawadi yani mabega yao, maana walikimbia mushrikuna, ikabidi waone hapa sasa hakuketiki tena, wakatoroka. Sasa Waislamu kawafukuza sasa, watu wakimbia, wao wako nyuma, sasa wafukuza malaika, washasahilisha kazi. Na hii ndio nasr, hii ndio nasr. Ikishuka nasri basi ni ushindi tu. Lakini visa vya Khawarij vya kirongorongo, eti kulionekana malaika kwenye jihadi zao, kisha nasr haikushuka, yani malaika pia walishindwa. A'udhu billah. Hii ndio nasr, yani malaika wakishuka basi nasr lazima ipatikane. Hawa wakakimbia. Fakana awwala man farra minhum au fakana awwalu man farra minhum Khalid ibn al-A'lam, wa kwanza kukimbia ilikuwa ni Khalid katika makufar. Alikuona hapa yeye akageuza mbio, lakini faudrik, jamaa wakamfukuza, wakamshika, wakamfunga, wakamfanya mateka. Watabi'ahumul muslimuna fi atharihim, ikasa Islamu kazi ishakuwa rahisi, kawafuata tu, wao wakimbia sasa, nkufukuzana, si vita tena, wafukuzwa sasa, kipatikana karibu kipanga uliwa, ama ameanguka nshikwa, shike umpeleke huko mateka. Faqatalu minhum 70 wa asaru 70, wakawaua 70 na wakatekwa mateka watu 70. Wa akhadhu ghanaimahum, watu wakateka maghanima, mangamio waliokuja nayo, mafarasi, vitu, mapanga, yote haya Waislamu wakayabeba. Fakana min jumlati man qutila min almushrikina mimman samma Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mawdi'a, katika jumla ya wale waliouliwa katika washirikina ni wale ambao Mtume sallam alitaja, fulani atakufa hapa, fulani atakufa hapa, ile siku ya pili, ambao ni kina nani? Abu Jahl. Abu Jahl. Na huyu Abu Jahl wa huwa Abu al-Hakam Amr ibn Hisham la'anahu Allah, qatalahu Muadh ibn Amr ibn al-Jamuh na Muawidh ibn Afra. Huyu Muadh ibn Amr ibn al-Jamuh na Muawidh ibn Afra ilikuwa ni vijana wadogo, Wa Kiansar, vijana tu, si watu wakubwa, walikuwa vijana wadogo. Abdurrahman ibn Auf kama ilivyokuja kwenye Sahih Bukhari eleza asema, baina ana waqifun fi saffin min as-sufuf yawm Badr, nilipokuwa nimesimama kwenye safu siku ya Badr, sema fanadhartu an yamini wa shimali, nikawa naangalia upande wangu wa kushoto na upande wangu wa kulia. Fa idha rajulain au shabain min al-ansar hadithatin asnanuhuma, nikaona vijana wawili, yani upande wangu wa kulia kuna kijana wa Kianswari mdogo na upande wa kushoto pia mdogo. Fatamannaitu an akuna baina atla minhuma, nikatamani yani niwe ningekuwa nizunguka ni watu na nguvu zao, maanake nasimama na vijitoto kwamba haviwezi kunisaidia kitu, ni kwamba wakija tabidi mpambane nao mimi ni hami vijana. Sema faghamazani ahaduhuma, akanigusa mmoja, yani kiko chini manake, ya am, akamuita Abdurrahman bin Auf, ya am atarifu Aba Jahl? Aambia wamjua Abu Jahl? Akaambia ma hajatuka bihi ya ibn akhi? Ambia naam arifu. Ma hajatuka bihi ya ibn akhi, wamtakia nini mtoto wa ndugu yangu? Ni mtoto mdogo, wamtakia nini? Akaambia sami'tu annahu yasubbu Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam, wallahi in ra'aytu la yufariqu sawadi sawadah hatta yamuta al-a'jal minna, hatta yamuta al-a'jal minna. Niambie, mimi nasikia huyu mtu yamtukana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wewe nioneshe yupi? Wallahi nikikutana naye hata sitaondoka mimi wala hataondoka yeye paka afe mmoja wetu. Sema nikashangaa, kitoto hichi ndo chazungumza na Abu Jahl. Wa pili naye akamgusa pia hivyo hivyo upande wa pili, ya am ataarifu Aba Jahl, naye pia akamwambia kama maneno yale, akamwambia subirini. Mara akamwona Abu Jahl yule akaambia hadha sahibukuma, rafiki yenu yule pale. Wakatoka wote wawili wakamfikia wote, wakanusha mapanga wakampiga Abu Jahl, wakamua pale pale. Ikawa tapatapa. Akaja Abdullah ibn Mas'ud naye akatia sunna yake, akafuta kile kichwa kwenye mwili, akakibeba kile kichwa cha Abu Jahl, Abdullah ibn Mas'ud. Lakini alikuwa Muawidh na Muadh washamuua Abu Jahl. Wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa furaha kwamba tumemuua Abu Jahl. Mtume akauliza, man minkum qatala, nani kati yenu amemua? Kila mmoja akasema ana, watoto, mimi. Akaambia hal masahtuma sayfaykuma, mumefuta mapanga yenu? Akaambia la. Wakamuonesha Mtume sallam panga zao, akaambia nyote mmemuua. Wakafurahi kumua min aladdil khisam na alad a'dai Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa Abu Jahl Mtume aliashiria maudhi yake atakufa hapa, na akafa pale pale alipoashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo alimua ni Muadh na Muawidh. Watammama alayhi Abdullah ibn Mas'ud, na Abdullah ibn Mas'ud akamkamilisha. Fahtara au fahtazza ra'sa, yani fasala ra'sahu an jasadi, akaondosha kichwa chake kwenye mwili wake, maana akakata kichwa. Wa ata bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ata bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam kile kichwa. Fasurra bidhalik, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahi. Naona tasimamia hapa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.